Mtazamaji wa Manara TV, hapa nimekutana na MC Petiti, Mkongoman. Kwanza Peti, mambo?
Bie mama Naina Twairu, Mama yake na Faisal.
Leo? Naam.
Nasikia mwanao ulimuita Faisal kwa sababu ya Feitoto.
Sio kweli.
Eh?
Faisal ni jina la babu yake, babu yake.
Nasikia ni mchezaji ambaye alikuwa anakuvutia sana uwanjani.
Sema Fei anajua.
Ndo mwanao sasa.
Anajua.
Sema mwanangu anajua.
Mwanangu Faisal anajua.
Sasa na juzi aliwasha sana moto.
Okay.
Mechi ya mwisho ya Azam aliocheza, Faisal aliwasha sana moto macho.
Bwana
Walichana na nani ilikuwa? Walichana na macho wa Azam wa mwisho.
na Yanga.
Alikuwa mwenye kiwango ya juu sana.
Okay, sawa. Leo mmeondoka na magoli 4 na pointi 3 muhimu. Labda unazungumzaje huo mchezo wa leo?
Tena katika machi ambayo kuna watu walishindwa kukamata ushindi, walikamata ushindi nyembamba, wakapiga sana makelele. Sisi tumepiga mtu golini, tunaonyesha namna gani sisi ni bora kuliko wao. Sisi ni bora kuliko wao. Wao walikamata ushindi ya goli moja, sisi tumemtandika goli 4. Utashinanisha na Simba? Huwezi shinanisha naye.
Okay, sawa. Baadhi ya mashabiki wanasema kwamba ukimwona Simba amekaa pale juu kileleni basi ujue Yanga hawajacheza. Hiyo unaizungumzaje kama shabiki wa Simba?
Ni kweli ukiona Simba amekaa pale kileleni ujue Yanga hajacheza, na sio kucheza tu, hajacheza na kubebwa.
Kwamba Yanga wanabebwa.
Sasa mbona iko wazi? Mtu gani ajui kwamba bila refa kukamata degedege Yanga akamati ushindi?
Lakini pia hata mashabiki wa
Machi wa juzi refa alikuwa fair, Azam akashinda. Refa angesipokuwa fair, kwa sababu faulo aliyocheza tunasema nani? Faulo aliyocheza nani? Baka aliyomvuta Saduni, usiende. Yani ile faulo ukiitoa ile kutoka uwanjani uilete kwenye maisha ya kawaida. Sasa hii alikuwa na kosa ya jinai. Polisi unaenda kwa sababu Baka sasa yuko Oysterbay ndani kwa kosa la kutaka kufanyaje, la kutaka kuua.
Baka huyo. Lakini alipewa kadi akatoka nje.
Ndio nasema hivi, ile kosa aliyopewa straight red card ndio kosa ambayo alifanya katika machi wa dabi wa Simba, na hamuna kitu refa alifanya. Hamuna. Alimchezea Kibu Dennis na karibia 2-3, hamuna refa alifanya.
Okay, sawa.
Kwa refa akiwa sawa akachezesha machi kwa haki, machi ya uto, ni ngumu kukamata matokeo. Ila refa akiwa na makando kando ndio mambo inatokea.
Okay, baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Simba wakishinda hawalalamiki kuhusu refa, ila wakifungwa wanalalamika juu ya refa.
Inategemea, kwa sababu ukiona watu wa Simba wanalalamika juu ya refaling kwa sababu iko wazi macho wa Simba na ambao mfano macho wa Simba na Yanga, kila mtu aliona madudu ambayo refa alifanya, hata wachambuzi, hata watu ya pembeni, hata wenyewe wanasema refa alichemsha makosa nyingi. Ile machi ilikuwa hata Kibu aondoke na hat-trick, Kibu ausike hata kwenye goli 3 kufunga na kusababisha penalty.
Kibu Dennis.
Kibu Dennis, Kibu Lenga.
Okay, hapo hapo kwa Kibu. Watu wanasema kwamba Kibu amemaliza mwaka mzima hajafunga goli hata moja.
Sasa Kibu amesajiliwa kufunga, majukumu ya Kibu kufunga. Is a striker. Sio striker, Kibu mchezaji ya pembeni. Kibu winga, kulia kushoto. Timu inashambulia kutokea pembeni, kazi yake kuingiza cross. Timu inashambuliwa, anarudi nyuma kusaidia backline. Unataka afunge juu ya nini? Tangu lini? Kibu hata akikala misimu hata miaka 5 hajafunga. Ila ndani anatimiza majukumu yake. Sawa? Hivi kweli unakaa unasema Kibu amekala mwaka nzima hajafunga? Mchezaji wa pembeni sio majukumu yake. Kibu kufunga ni majukumu ya ziada. Ni kitu extra.
Yaani hapendi, hataki.
Ni kitu extra. Itokee nafasi afunge, ajisikie Kibu. Na isingekuwa refali, Kibu si alikuwa anawafunga mwenye macho wao. Kazi ya Kibu ni kushambulia kutokea pembeni, kutengeneza nafasi za watu kufunga. Sio yeye kutengeneza nafasi ya watu kufunga. Timu inaposhambuliwa, Kibu kusaidia ukabaji. Unataka Kibu afunge ili wenye au afunge kula kwa Resma Ramadhani. Kama hizo washabiki ambao hawajui football, sio majukumu yake.
Mashabiki ndo wanasema hivyo.
Eza striker te. Kibu anatambulika kama kiungo. Unataka afunge, afunge kitu gani? Kibu huyu ambaye hajafunga mwaka mzima Ndio Kibu huyu alipata timu ya kufanya majaribio Ulaya. Kwa Ulaya walikuwa walimchagua Kibu kama mchezaji wa kikapu au kama nani. Na Kibu sio kwamba alifeli majaribio Ulaya, tulishindana bei. Alikuwa tayari na mkataba Simba, kuvunja mkataba ndio ilikuwa problem. Sasa watu ya Ulaya ndio makambo.
Okay, kwa kiwango ambacho leo Simba wameonyesha na kupata magoli 4, labda huko mbeleni unadhani Simba wana uwezo wa kuchukua kombe?
Nasema hivi, bila refa kukamata madegedege katika machi wa uto, si mabingwa. Na mpaka sasa Simba tuko juu pale wa kilele. Ila hiyo matatizo manini, machi wa Simba ikiisha, tunaanza kuongelea performance wa timu kwa ujumla na mchezaji moya moya, unaanza kumrate. Yani unaanza kuchagua nani alikuwa man of the match wa match wa Simba, unaweka list ya wachezaji hata 6. Uchague uelewe nani umchague. Ila machi wa wenzetu ikiisha, picha ya refali inatembea kama vile amepotea, anatafutwa na familia, mtaa, kazini.
Okay, sawa.
Wenzetu. Kwa hiyo sisi Simba ukiona mtu yuko juu anakamata ubingwa ni kwa sababu ya mavitu gani? Angalia hata mafaini watu wanapigwa. Mara wameingilia geti sio ya uwanjani, wameingilia mapembeni, wameingilia machooni, wamekuwa na gari sio ya nanili, maelekezo ya waganga. Usishindane na Simba.
Kwa maana hiyo Yanga wana waganga.
Wewe ushaona wapi timu inaenda uwanjani inapitia geti ya pembeni? Wachezaji wanaingia hivi.
Sasa si maamuzi tu.
Tangu lini ulishaona? Tunaangalia mamachi Ulaya wapi? Ushaiona wapi wachezaji wanaingia hawaingii kupitia mageti ya kawaida? Ipo siku ataingilia ukutani. Iko siku wataingilia ukutani. Si ndo mganga anaongea. Pa kama Spider-Man. Mchezaji anatua.
Huyo hapa.
Shabiki wanakimbia. Kumbe chama.
Okay, sawa. Tuzungumze kuhusiana na kesho. Kesho.
Kwanza Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua. Mcheza Jean Charles Ahoua ana goli 5 assist 4, amehusika mwenye goli 9. Ina maana chukua Pacome, Aziz Mobeto.